Walikuwa nyumbani wote, we are mopping them into employment and our children are going to get quality education. 120,000 teachers in 5 years. Ukifanya hesabu utaona ya kwamba we are employing over 20,000 teachers per year. Na kama tungeenda na ile spidi ya zamani ya walimu 5,000, it would have taken us 20 years to employ the teachers we have employed in 5 years. Rais ni fire, si fire? Fireman ni fire, si fire? Tuendelee tusiendelee? Tumejenga madarasa 23,000. Tumejenga mahabara ambaye ni laboratories ya watoto kufanya mambo ya sayansi 1,600 katika taifa la Kenya, ili tulete usawa. Mwanafunzi akienda kufanya mtihani hawe amepata laboratory ya kuona ile vifaa ambavyo atatumia siku ya mtihani, sio kuenda kukutana na microscope siku ya KCSE ama siku ya mtihani ya form 4. Tunataka kila shule katika Kenya iwe na mahabara, watoto wetu wasome ndio wasaidie taifa letu la Kenya. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Tumeongeza idadi ya wanafunzi katika vyuo anuai, Technical Training Institutes, kutoka 297,000 mpaka 718,000. We have increased enrollment in our technical training institutes in the Republic of Kenya from 297,000 in 2022 to currently 718,000. And we have introduced reforms in the technical education sector, including the recognition of prior learning, including the dual training policy, including the modularization program, modularization curriculum that allows wale ambao wako na ujuzi tayari lakini hawako na certificate, wanaenda kwa TTI wiki 3 wanapata diploma yao kwa sababu wako na ujuzi tayari, kile hawana ni certificate. Wanaenda tu wiki 3, wanafanyiwa assessment, wanapatiwa certificate, wanarudi wanaendelea na jua kali yao. Kwa watu wa matajiri hawajui hiyo ni nini, kwa sababu hawajui watu ya jua kali wanahangaika. Wanafanya biashara lakini hawana certificate ambayo ingempatia kazi hata ng'ambo. Mambo ya university education, tunaendelea kuboresha mfumo wa ufadhili wa elimu ya chuo kikuu, na tumeweka mswada sasa katika bunge la kitaifa ili kuwezesha tukienda mbele. Hakuna mambo ya sijui ati tupatie huyu mwanafunzi msaada kiasi hii ama msaada kiasi hii. Tumesema ya kwamba kutoka mwaka ujao mwanafunzi wowote, kijana msichana wa taifa la Kenya, bora umehitimu kwenda chuo kikuu, utakubaliwa kufanya ile kosi ambayo umechagua, na vile vile serikali ya Kenya itagharamia masomo ya wale wanafunzi wote ambao wataenda chuo kikuu. Hiyo mswada iko bunge, wabunge mpitishe haraka na msidanganywe sijui hii ni mambo ya campaign. Kila siku nimewaambia maendeleo ni hatua baada ya hatua, na hatuwezi kusimamisha maendeleo ati kwa sababu kuna uchaguzi unakuja next year. Uchaguzi utakuja na utapita, Kenya itabaki. Na wale watu wa kisirani wawachane na mambo ya kuchafua amani ya nchi. You should not talk as if Kenya is coming to an end next year. Kenya will remain. Mambo ya uchaguzi ni mambo ya siku moja. Wananchi wataenda wachague viongozi wao, alafu wale watapita wakuwe viongozi wa taifa. Wale watashindwa wangojee siku ingine, Mungu atawasaidia. Wacheni kuleta kasheshe na fitina na vurugu na vita. Tuweke amani, tupige kampeni ya amani. Wale watashinda Ndio watakuwa viongozi, wale watashindwa wangojee, wataongoza siku ingine. Kiona kiongozi yako na ujinga ya kuleta vita katika taifa, huyo ni mtu kumbavu. Mnasema tuendelee na kampeni ya amani. Mnataka amani katika nchi yetu? Mnataka amani ama vita? Ni amani ama ni vita? Ni amani ama ni vita? Wacha nione wale wanasema wanataka mambo ya amani jameni. Yes. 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 Kwa hivyo hapo ndio tumefikisha mambo ya elimu. Mambo ya afya. Jambo la tano ni afya. Niseme nisiseme? Wakati Rais Ruto ameapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya miaka 4 iliyopita, kuna counties zilikuwa na wale walikuwa wanaitwa community health volunteers, lakini hawakuwa wanapata mapato, walikuwa tu wanajitolea, wanapewa kitu kidogo hapo. Counties zingine hazikuwa na wahudumu wa afya mashinani. Mheshimiwa Rais akaketi na baraza la magavana wakakubaliana ya kwamba lazima tuwe na wahudumu wa afya mashinani, wale watatembea nyumba kwa nyumba kusaidia wananchi ili magonjwa iweze kutambulika mapema kabla haijakuwa kubwa, kabla haijaleta gharama, kabla haijaleta hasara. Tukasema katika Jamhuri ya Kenya lazima kila kijiji, kila sehemu tuwe na mhudumu wa afya na tumtafutie vifaa. Akifika nyumbani anakupatia ushauri wewe na familia yako, anakupatia vile vipimo vya rahisi rahisi ambavyo havihitaji madaktari wakubwa. Anaangalia msukumo wa damu ama blood pressure, anaangalia temperature, anaangalia uzito wako, anaangalia urefu wako, anaangalia kuangalia kiafya, na kama kuna dalili ya ugonjwa wowote anakutuma kwa daktari mapema, ndio ugonjwa usikuharibu na ugonjwa usikuletea hasara. Leo wakati tunaongea, tuko na wahudumu wa afya